Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episodi zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment. Nuru anasema maisha, safari ya maisha ni ndefu sana. Nakumbuka maisha yameendelea. Siku ambayo mama ametamka kwa kinywa chake. Hii ni baada ya mjomba kunieleza pia. Huyu ni mama mlezi. Amenieleza chanzo ni mama yako. Mama alienda kutafuta mpaka watu wakawezeshana kwa ajili ya kwenda kuendesha haya maswala, na hatimaye uchunguzi ukaanza na ikabainika kuwa huyu mama anajihusisha na biashara haramu, anajihusisha na biashara haramu za kuuza madawa ya kulevya, na hii ikamfanya uchunguzi ukaanza mara moja. Kama ninavyokuambia, akaunti zake zote zikafungwa na hali ikazidi kuwa mbaya. Na mimi siku zinakaribia za kurudi chuo, karibia kurudi chuo, ilikuwa ni wakati mgumu. Nyakati hizi ilikuwa ni nyakati ngumu. Mama alikuwa akinitia moyo, akaniambia, wewe ni mtoto wangu, wewe nimeahidi kukusapoti mpaka mwisho, lakini sijui kwa nini hichi kitu kimetokea. Hiki ni kitu ambacho kinanifanya mimi nizidi kuchanganyikiwa. Mama alikuwa akizungumza sentensi, akasema, kwa nini mamako amefanya hivi? Kwa nini mamako ananipitisha katika hali ngumu kiasi hichi? Kwa sababu uchunguzi huu ulikuwa unaendelea tena unapamba moto. Nakumbuka huyu mama mlezi ana mwanasheria wake. Mara nyingi alikuwa anakuja hapa mara zote ni huyu mwanasheria. Anakuja kumtia moyo pia na kumwambia jambo linavyoendelea. Lakini watu wake wote wa karibu na huyu mama pia walikaa mbali, wakaogopa, wakasema tutakuja kukamatwa na sisi. Hili jambo lishakuwa kubwa. Na huyu ni mama anayejitoa sana kwa watu. Hata mjomba akaniambia, hapa inabidi mimi kama mjomba wako nipambane. Nakumbuka mama alimwambia kutokana na kesi ilivyo huyu mama mlezi. Hata mwanasheria akasema hali ni mbaya. Mama akasema sasa mimi kuna viakiba vyangu, huyu mtoto nilipanga kumsupport. Navyoishia njiani najisikia vibaya. Sijui nifanyeje. Kuna viakiba vyake anasema vipo. Akasema lazima Nuru arudi chuo. Ili sakata liendelee, lakini Nuru arudi chuo. Mama alikuwa na hali mbaya. Akasema Nuru njoo. Mimi nikaenda mpaka chumbani kwa huyu mama. Huyu mama akasema, yani sehemu ambayo nimehifadhi pesa ni hii, na hizi ndio pesa ambazo nafanya kumalizia. Sina kitu mwanangu, sina kitu. Natamani tukae na mjomba tuzungumze, tunakusaidiaje. Kama mjomba anaweza kaongezea chochote, kwa sababu kule inahitajika ada ili wewe uweze kurudi masomoni, ili uweze kurudi katika masomo. Mama alipambana sana. Tazama, huyu ni mama anapambana, si mama yangu wa kunizaa. Ila mama yangu wa kunizaa ndo kafanya yote haya yakatokea. Yeye kwa kushirikiana na baadhi ya watu walienda kumshtaki mama na kuanza shughuli na upelelezi ukaanza. Mama alikuwa hataki mimi huyu mama ni support kwa chochote. Aliyetenda hili lote ni mamangu, mamangu mzazi kabisa. Nashangaa hata watu wa karibu baadhi yao wanashangaa. Mama yako ana matatizo gani? Leo hii kuna mama asiyependa kuona mtoto wake anasomeshwa tena vizuri, afike mbali. Hiki ndo kitendo ambacho kilishangaza wengi. Mama alitenda kitendo cha ajabu kweli. Lakini yule mama mlezi alipambana bado. Akasema nimebakiwa na akiba ndogo sana. Na hata mjomba alipofika pale wakapanga mipango na huyu mama.
Lakini mpaka naondoka nilimwacha huyu mama hata afya yake imedhoofu. Huyu mama ameanza kudhoofu kabisa. Na ni kwa sababu anasema aliahidi kunisaidia hata kama amekutana na changamoto. Kuna vitu vingine aliviuza huyu mama ili mimi nisafiri nikakaekae kidogo nipate masomo. Kwa kushirikiana na mjomba tukasaidiana, mimi kweli nilisafiri, nilirudi chuo. Lakini mpaka narudi chuo huyu mama nimemwacha hali yake si nzuri. Kwanza amedhoofu. Ni mama ambaye kila anapokaa lazima awe anaumia muda wote, awe anazungumza mwenyewe kwamba vitu vyote amepata hasara sana, kila kitu kipo wazi, ataenda wapi? Na yeye huku nchini Tanzania, yeye pia ni mtu ambaye ni mgeni, yani yeye yuko huku ndio, lakini si mzaliwa wa huku. Naye pia ni mtu wa katokea huko alikotokea baba yangu. Kwa hiyo ni hali ambayo inampa mawazo kweli, inampa kukosa amani. Na mimi kweli safari ikafanyika, mimi nikaondoka. Lakini nipo naenda kwenye masomo, lakini bado ninamwaza sana huyu mama. Ni mama ambaye amenisapoti, na changamoto anayokutana nayo basi mimi inanifanya nijisikie vibaya zaidi. Mimi nilirudi masomoni, nikaendelea na masomo. Nakumbuka nimekaa hapa chuoni nazidi kupambana na masomo. Unajua ukishafika hapa mawasiliano ya ni ulikotoka huwezi kuwa nayo tena. Maana ukishaingia hapa ni masomo, na hiki chuo kina utaratibu wake. Sio rahisi tena kuanza kuwasiliana na sehemu au watu wa nje. Hapa ni masomo tu. Mimi niliondoka, lakini wakati nipo huko masomoni kuna vitu vyangu vingi nilikuwa na vitafakari. Kwanza kabisa nakumbuka kuna siku nilipata nafasi ya kumuuliza huyu mama, mama mlezi. Nikamwambia, mama, eti ni kweli unajihusisha na biashara hii ya madawa ya kulevya mpaka uchunguzi umeanza? Ni kweli mama? Mama alikataa. Mama alikataa. Akaniambia, Nuru, hapana. Hapana. Lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini jambo limekuzwa likawa kubwa kiasi hicho. Mama huyu akasema, unaponitazama mimi na uwezo nilionao, wewe unaweza ukajua ni kweli nafanya hizi biashara. Ziko biashara nyingi Nuru nafanya. Mimi nafanya mambo mengi. Mama huyu alikuwa anakataa kabisa. Anakataa kabisa. Anakataa. Lakini mimi naambiwa, na hii si mara ya kwanza kusikia. Hata baba yangu naambiwa alikuwa akimsupport sana huyu kwenye haya mambo na kwenye hizi biashara. Lakini kwa kinywa chake huyu mama alikataa. Lakini mimi nikaendelea na masomo yangu kama kawaida. Nakumbuka wakati nipo huku chuo, niko huku nje, nakumbuka kuna siku nilipewa taarifa kuna mgeni amekuja, kaja kunitembelea. Mimi nilishangaa kwa sababu mimi huku ni mgeni. Unajua, sidhani kama kuna watu wako huku wanafahamu mimi nipo huku. Yaani kuna watu ambao huku wananijua. Mimi huku ni mgeni. Ingawa babangu ni mtu wa huku, katokea kwenye hii nchi, ni wa huku, lakini sijui huyu mtu aliyekuja kunitembelea ni nani. Niliambiwa kuna mgeni. Kuna mgeni amekufuata. Nikauliza tena kwa makini, ni mimi? Wakaniambia ndio, umekuja kutembelewa na ndugu yako. Tena ni ndugu yako. Tumeambiwa anakuhitaji kwa mazungumzo. Basi mimi nilitoka. Nilipotoka kweli nikakutana na mtu mmoja. Akanitaja kwa jina, Nuru, habari. Unajua tukasalimiana na huyu mtu. Mimi nikamwambia salama, wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu mwema tu za masomo. Nikamwambia salama. Vipi mama anaendeleaje? Unajua ananiuliza vitu, mimi nashangaa amenijuaje? Mimi simjui. Nikamwambia anaendelea vizuri, wewe ni nani? Akaniambia mimi utanifahamu, mimi ni mtu mzuri tu. Ni mtu mzuri ambaye nimekuja kuhakikisha ni kweli unasoma hapa. Nimekuja kuhakikisha ni kweli uko salama. Nimekuja kuhakikisha. Kwa hiyo mimi ni mtu mwema tu, wala usinihofie wala usiniogope.
Kumbe uko hapa kweli. Nikamwambia, lakini sioni kama kuna haja ya kujua taarifa zangu wakati mimi sikujui, na mimi huku ni mgeni. Akasema, wewe ni mgeni kwa sababu umekuja kwenye masomo, lakini wewe ni wa kwetu, wewe ni jamii yetu. Najua alipozungumza sentensi hii nikashangaa. Nilikashangaa sana. Ndiyo, mimi baba yangu ni mtu ambaye katokea huku kwenye hii nchi, lakini sasa huyu mtu huyu ni nani? Basi mtu akaniambia, rudi kwenye masomo, nimeshajua upo na upo salama, uko safe, hakuna shida, rudi kwenye masomo, nimekuja kukusalimia tu, mimi ni mtu mwema. Huyu mtu akaondoka, mimi nikarudi, lakini nilikuwa na tafakari sana, huyu mtu ni nani? Ametoka wapi? Ametumwa na nani? Ni nani anayenijua huku mimi? Sijui. Nilibaki na maswali lakini sikupata majibu. Mimi nilirudi kuendelea na masomo kama kawaida, lakini siku zilivyosogea, nakumbuka kama kawaida tukapata nafasi ya mapumziko, yani tena tunapumzika kidogo, lakini hii sio likizo ndefu tena, ni likizo fupi. Nilipojiangalia nikasema sitaweza kukaa hapa, pamoja na kwamba ndiyo bajeti yangu hainiruhusu kurudi nchini Tanzania, lakini nikasema acha niitumie nirudi tu potelea mbali, kwa sababu tukio la mtu kuja kunifata hapa alafu sijui kinachoendelea kule nyumbani Tanzania, hali ya mama sijui iko vipi, yule mama mlezi, na nimeacha sakata linaendelea. Nikasema nitarudi, lakini mama alisema usirudi kwanza kwa sababu bajeti haitoshi, tusubiri kwanza tujue ni nini ambacho kitaendelea. Lakini mimi nikatumia kila namna na nikaweza kutumia kile kiasi kilichobakia kama akiba, nikarudi Tanzania. Nilipofika Tanzania, hali niliyokuta nayo mama, kweli nilikuta mama anaumwa. Mama ni mtu ambaye anapelekwa hospitali, anarudishwa nyumbani. Huku nikaambiwa kesi bado inaendelea, uchunguzi bado unaendelea, watu wanakamatwa, watu wa karibu wa ule mama wanazidi kukamatwa. Mama ana hali mbaya. Nakumbuka siku moja mbele ya mwanasheria tukiwa na huyu mama, huyu mama akasema, Nuru, sijui kama nitafanikiwa kushinda. Nikamwambia, kwa nini mama unasema? Kwa nini mama unazungumza hii sentence? Mama akasema, najua hata kama nitafanikiwa lakini nitakuwa sipo. Sidhani kama nitakuwepo bado. Nakumbuka hata mwanasheria akamtia moyo, akamwambia hapana, usizungumze hizi sentence ya maneno. Wewe mbona ni mwanamke shujaa? Mbona ni mwanamke ambaye una imani sana? Kwa nini hii changamoto imekufanya ikakuweka chini hivi? Kumbuka huyu mama akasema sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa sana. Unajua, pata picha. Unajua unapozungumzia akaunti zimefungwa, unajua ni kiasi gani cha pesa ambacho kipo kwa mfanyabiashara mkubwa kama mimi. Alafu pia na hizi tetesi zilivyoanza na watu wanavyozidi kukamatwa, na ni watu wanaonihusu mimi, nafanya nao kazi, nafikiri ni rahisi? Basi huyu mama akasema, Nuru, wewe ni binti ambaye nilitaka nifikie mpaka mwisho kukusapoti, lakini ninashindwa. Sidhani kama nitafika huko, sidhani. Huyu mama anaumwa kweli. Huyu mama akamwambia mwanasheria, naomba kila kitu kilichopo kiandikwe kiwe chini yangu, yani kiandikwe kwa jina langu, na hicho kitu mwanasheria aanze kushughulikia mbele yangu nasikia. Huyu mama akasema, ikitokea neema kama sitaingia hatiani, ina maana hivi vitu vyote vimsaidie huyu binti, kwa sababu nilimwahidi na baba yake alinitendea wema sana katika maisha yangu. Kwa sababu nilimwahidi, nataka hivi vitu vimsaidie hata kama nitakuwa sipo, na sidhani kama hata ushindi nitaupata nikiwa bado nipo.
Hivi vitu mwanasheria alianza kuvipambania. Alianza kuvipambania. Huyu mama alizungumza kwa kinywa chake. Tukiwa hapa watatu, mimi, huyu mama pamoja na mwanasheria. Na huyu mama akaniambia, na hata akamkanya mwanasheria, akamwambia usimwambie mtu yoyote hichi kitu. Usimwambie mtu yoyote hichi kitu. Usimwambie mtu yoyote. Mimi hapa Tanzania sina ndugu. Sina ndugu wa kusema nina marafiki na wote wamekuwa ni watu ambao wako kwangu mimi kimaslahi. Lakini hii rangi, hii jamii ya huyu binti yangu Nuru naye msupport, ni jamii ya kutoka kule kwetu, nchini kwetu. Kwa hiyo ndio maana nataka niache hii hazina kwake. Sina mtoto, na kweli huyu mama kujaliwa mtoto. Na akasema hata atakapokufa hakuna haja kumpeleka huko kwao. Hapa hapa. Kwa hiyo alizungumza vitu vingi, aliyezungumza, alipangilia mambo yake yote. Na hali yake kweli bado ni mbaya. Watu, mimi pamoja na mwanasheria tulimtia moyo sana huyu mama. Lakini akasema nyie ni wasemaji tu mnasema, lakini hali yangu naijua mimi, ninaipitia hii hali. Nipo katika hali ngumu na hali mbaya. Kweli siku zikasogea na mimi muda wa kurudi unakaribia, kurudi masomoni. Ninarudi vipi? Hapa nilipo sina hata senti. Yaani sijui nitarudi vipi. Lakini nilijipongeza nikasema kurudi kwangu hapa, bora nimerudi nijue kinachoendelea, kuliko ningesema nibaki kule. Pengine ningekuta labda huyu mama ashakufa na nisijue chochote ambacho kipo. Nikasema kama kurudi huko nikipata pesa nitarudi. Lakini bora nijue mpaka mwisho ni nini ambacho kitaendelea. Haya natueleza dada anaitwa Nuru katika mkasa wa kusisimua ambao unazidi kutufundisha. Nuru anasema tukiwa hapa basi siku zikasogea kweli, muda na nyakati na kipindi kikafika, basi huyu mama akafariki dunia. Na ulikuwa ni msiba mzito sana. Ulikuwa ni msiba ambao watu wengi waliguswa, kwa sababu huyu mama alisaidia wengi tu. Alisaidia wengi na ni mama ambaye anapata pesa, alikuwa na pesa na kuzitoa anazitoa. Mama ambaye alikuwa anatoa pesa, lakini biashara ambayo imemgharimu, ambayo watu wengi wamejua mpaka mama amepoteza maisha, ni watu wengi wamesema ni pressure amepata kwa sababu ameshajulikana anafanya biashara haramu na kila kitu kimefilisiwa kampuni yake na nini na nini, vitu vingi vilizungumzwa sana. Akaunti zake zimefungwa, yani vitu watu wake wa karibu wamekamatwa. Kwa hiyo watu wakasema huyu mama kwisha habari. Kwisha habari. Lakini kitu ambacho mimi mpaka huyu mama anafariki dunia hakuwahi kukubali kujihusisha na hiyo biashara. Hata nilipomuuliza mimi nikiwa naye, huyu mama hakuwahi kuniambia ni kweli kesi inayomkabili na kweli anajihusisha na hiyo biashara, mimi sikujua. Huyu mama alikuwa hakubali chochote. Kwa hiyo tukampumzisha huyu mama. Unajua hapa sasa msiba wake umekuwa ni ambao watu wengi waliohudhuria, ama taratibu nyingi zilizofanyika ni taratibu za hapa kwetu, za hapa Tanzania, kwa sababu huyu mama, kumbuka, hakuwahi kuwa na mume wala mtoto. Ni mama ambaye amezungukwa na watu ambao ni wa hapa hapa. Kwa hiyo mtu wake wa karibu ambaye angetakiwa amsapoti au amweze kumuhifadhi kwa taratibu za nchini kwao ni babangu. Na babangu huku kwa muda mrefu alishaondoka. Alishaondoka na hakuna ambaye anajua. Mimi mwenyewe ukiniambia babangu yupo wapi mimi sijui. Naambiwa tu taarifa kule ninaposoma babangu ndio huko yupo. Lakini sikuwahi kumuona wala kuhisi chochote kuhusu babangu, uwepo wake kule yupo. Kwa hiyo kipindi hiki kigumu kikapita, na baada ya kipindi hiki kupita, basi Nuru anasema basi taratibu tukakamilisha kila kitu. Nakumbuka mjomba pamoja na baadhi ya watu pamoja na huyu mwanasheria wakasema sasa kazi iliyobakia hapa ni kupambana wewe urudi masomoni. Unajua ni kama wiki mbili zimepita tangu tumeshafungua chuo na tunatakiwa turipoti Kwa sababu hatukuwa na likizo ndefu. Hii sio likizo ndefu, masomo yanaendelea, mimi narudi vipi? Mjomba alipambana sana. Mwanasheria akasema hili jambo sio jambo la kumalizika mapema, ni jambo ambalo huwezi ukalisubiri limalizike ndio urudi chuo. Si ndio maana unaona hata yani ni jambo ambalo ni endelevu. Bado uchunguzi utaendelea, bado. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni endelevu, lakini kwa sababu haya mambo yapo pia kisheria, kila kitu kinaendeshwa kisheria pia. Kwa hiyo taarifa zozote ama kitakachotokea chochote utapata taarifa, lakini wewe rudi katika masomo. Tupambanie hilo kwanza. Kwa sasa hivi tupambanie hilo kwanza. Kweli, na ni kwa sababu kuna nimeandikishwa kwa jina langu baadhi ya mali za huyu mama, na kwa sababu vitu vingi vilikuwa vimeshaanza kuuzwa, basi kuna vingine pia tuliviuza. Sana sana tulikuwa tunauza magari tulikuwa tunauza sana. Magari ya huyu mama, magari mengi tumeuza. Na hata awamu hii pia tuliuza. Na sioni hapakuwa na tabu kwenye kufanya biashara kwa sababu kila kitu kimeandikwa kwa jina langu. Kwa hiyo vitu hivi tulifanikisha. Baada ya hapo basi ilipatikana kiwango cha mimi cha kurudi pamoja na kiakiba kidogo tu kwa nyakati nitakazokuwepo huko, lakini sidhani kama kitatoshea. Unajua nchi za watu ni za watu. Yaani inabidi ujizatiti kweli kweli unapopanga maisha huko nchi za watu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulifanya jitihada hizo, lakini mimi nilirejea masomoni ingawa kwa kuchelewa, lakini niliweza kujiunga na wenzangu nikaendelea na masomo. Kwa kipindi ambacho nipo hapa na masomo naendelea kama kawaida, ikafika nyakati mimi nilianza kupata changamoto kwa sababu natumia kiwango ambacho hakiingii kingine, wala sina mategemeo kama kitaingia. Wakati niko hapa nilizidi kupambana na masomo, lakini hali yangu nilikuwa naona kama siko sawa. Siko sawa kwa sababu nawaza kitakapoisha hichi kiasi itakuweje? Nini kitaendelea? Mimi nitafanya nini? Nilikuwa na mawazo kweli. Lakini huku nasoma na bado nipo katika nchi za watu, ingawa mimi pia naambiwa jamii yangu ni ya huku, lakini mimi nimetokea Tanzania. Sasa changamoto tutakaonikuta huku, nafikiri kuna mtu nani anayenijua huku. Lakini nilizidi kuendelea na masomo. Siku zikasogea, nyakati zikasogea. Nakumbuka siku moja tena huyu mtu alikuja tena. Huyu mtu ni mara ya pili namuona. Namuona mara ya pili. Hii kwa mara hii anayokuja ni mara ya pili. Naambiwa kuna mtu yupo anakuulizia, anahitaji kuzungumza nawe. Basi mimi ndipo nilipotoka na kwenda kumkuta mtu huyu. Nikamwambia umerudi tena na hukuwahi kuniambia wewe ni nani? Basi mtu akaniambia leo nina habari njema kwako Nuru. Leo mimi nina habari njema. Nimekuja na habari njema. Nikamwambia naomba unieleze wewe ni nani lakini? Akasema kukuchukua hapa ni ngumu, lakini kuna watu ambao nimekuja nao ambao unawezekana ukamfahamu mtu wa muhimu katika maisha yako, na ndio wao ambao walikuwa wakinituma nije hapa. Nikamwambia ni nani wewe alikuwa anakutuma uje hapa? Ndipo mtu huyu akawaita wale watu. Nakumbuka alikuja mkaka tu. Mkaka ambaye kiukweli tumefanana naye. Ama nitumie lugha nyingine, huyu mkaka amefanana sana na baba yangu. Alikuja mpaka hapa na akaingia, akaniambia Nuru, Nuru, we ni Nuru, we ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yako, huwezi kunijua. Nikamwambia naomba unifahamishe ndugu yangu kivipi? Akaniambia sisi baba yetu ni mmoja. Ndipo mtu huyu akanieleza, baba yangu mimi alikuwa na mwanamke mwingine huku, na huyu mama ndo kazaa hao watoto wako wawili, wakaka wawili. Huyu alikuja hapa pamoja na mwenzake mwingine. Na hiki kitu hata mama mlezi ashaye kunieleza, lakini sikujua nitakutana nao katika mazingira haya. Na hata huyu kaka akaniambia mama yako na wewe kufika hapa mimi tunajua.
Na tulikutafuta kwa muda mrefu, nilikuwa nikituma mtu achunguze kweli upo hapa, na nilikuwa nishapoteza mawasiliano na mama. Anaendeleaje? Akamtaja kwa jina mama mlezi, anamfahamu sana. Nikamwambia Mungu amempenda zaidi, hayupo tena. Mtu yule alisikitika kweli. Akasema, Nuru, yule mama ni mtu mwema sana. Yule mama ashawahi kumsapoti sana baba yetu. Hata mimi amenisapoti sana. Mimi sasa hivi na familia nipo huku. Huko nimeweza kuondoka huko kwa sababu baba yetu ni mtu ambaye ni mtu mbaya sana. Nikamwambia baba yetu ni mtu mbaya kwa nini? Nikamwambia mama yako yupo? Mtu akaniambia yupo, lakini baba yetu ni mtu mbaya sana. Hivi unajua baba hatakiwi kujua we kama upo hapa? Nikamwambia na akijua? Akasema inawezekana akawa anahisi wewe upo hapa. Na ndio maana nilikuwa natuma mtu akuangalie uko salama. Baba yetu ni mtu mbaya sana. Hataki wewe upate masomo au usapotiwe kwa chochote. Kwa hiyo inawezekana baba akawa anakutafuta kwa namna moja ama nyingine, hata akudhuru. Baba yetu kaja kuwa mtu mbaya sana. Ndipo nikapata picha. Huenda hata mama yule kunisapoti mimi, mama yangu mzazi hataki na baba pia hataki. Ni watu wa aina gani? Huyu kakaangu alizungumza na mimi vitu vingi sana. Akaniambia mimi napata amani kukufahamu na kuwa karibu na wewe. Nilishajua, niliambiwa na dadangu. Ona sasa, sisi kumbe ni ndugu pamoja, inabidi tushikamane. Mimi nitakusapoti Nuru. Nitakusapoti. Wakati wa likizo mimi na familia. Na alikuwa ameambatana na mke wake. Kwa hiyo nitakuwa nikienda kwake sasa. Akasema huna haja ya kurudi Tanzania wakati wa likizo, lakini akaniambia utakapokamilisha masomo yako lazima uondoke huku, maana baba yupo huku. Tena baba yetu ni mtu mkubwa tu, ana pesa sana, yupo hapa hapa. Ndio maana nikasema asije akajua wewe upo hapa, na maisha yako wewe Nuru huwezi ukayafanya hapa, hutobaki salama. Nilishtuka, ni kwa nini wazazi wangu wananikataa? Mama ndo alichochea yote mpaka mimi mama yule akapoteza maisha na msaada ukakwama. Sasa hivi tena napewa taarifa hata baba pia kumbe naye hataki kuwajibika kwa chochote kuhusu maisha yangu. Niliumia sana, machozi yalinitoka. Lakini huyu ndugu yangu akaniambia tuko pamoja. Ndio maana nimekutafuta. Ndio maana nikatamani kukuona kwa sababu niliambiwa tu. Nilituma watu wetu wakufuatilie. Nilijisikia furaha sana kumfahamu kakaangu. Kweli tumefanana. Yaani huyu kafanana na babangu kabisa na mimi naambiwa nimefanana na baba pia. Kwa hiyo tumefanana kweli kweli, tumefanana sana. Nilijisikia furaha. Unajua kunipo katika nchi za kigeni, kwa hiyo unapopata mtu ambaye ni mwenyeji wangu, hata kama hatakuwa na uwezo mkubwa, lakini ile furaha tu, amani ya kujua nimekutana na ndugu yangu ili nitosha. Amani ilikuwa kubwa kwangu, nilifurahi sana. Lakini yote kwa yote, haya natueleza dada anaitwa Nuru.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.